Mavazi yamefanya watu wengi wamegawa urithi wao pasipo wao kujua. Mavazi yamefanya watu wengi wamepata magonjwa pasipo kujua. Lakini pia mavazi yamefanya watu wengi wameibiwa hatima zao pasipo kujua au kwa kujua. Na ndio maana leo hii ukiona umepoteza nguo yako ni muhimu utafute ujue imeenda wapi. Leo hii kuna watu ambao mmepoteza nguo zenu za ndani, wengine mmepoteza tu nguo zenu za kawaida, hamjui imepotelea wapi. Pengine ulikuwa nayo ndani lakini huioni ghafla. Muombe Roho Mtakatifu akwambie iko wapi. Lakini pia ni muhimu kutokugawa mavazi bila kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba je, huyu mtu ninayempa ni mtu sahihi au sio mtu sahihi? Kwa sababu tunaona mavazi yalimfanya mtu auze hatima ya kwake. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 4 inasema, ndipo Yonathan akalivua joho alilokuwa amevaa akampa Daudi na mavazi yake na hata upanga wake pia upinde wake na mshipi wake. Hapa kuna kitu ambacho tunachojifunza. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli na tunajua kabisa ufalme ulikuwa unaenda kwa kurithishwa. Hicho kitu tunakijua 100%. Nini ambacho kilitokea? Kwamba Yonathan alipomwona tu Daudi akamvulia lile joo ambalo lilikuwa ni utambulisho. Unajua joo walikuwa wanavaa majoo watoto wa kifalme. Alivua lile joo ambalo ni utambulisho, lakini sio tu joo lake, akavua na mavazi yake akampa Daudi. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Alikuwa anampa urithi wake Daudi, kwamba baada ya baba yangu wewe ndio utakaye kuja kuwa nani? Mfalme. Alimpa kupitia nini? Je, kuna neno ambalo alitamka kwamba wewe Daudi, hapa tunavyoona alivyokuwa anagawa mavazi, kuna namna ambayo alitamka kwamba Daudi wewe ndio utakuwa mrithi wa baba yangu? Hapana, alitangulia kwanza kuchukua mavazi yake ndio akampa Daudi. Kwa nini ambacho tunajifunza siku ya leo kwamba usiwe mwepesi wa kugawa mavazi yako kabla haujamuomba Roho Mtakatifu. Sisemi usiwape watu nguo, hapana. Sisemi kwamba usiwajali watu ambao hawana, hapana. Ninachosema ni kwamba unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu mavazi yanabeba nguvu kubwa sana. Na kwa nini nakwambia kwamba usigawe mavazi bila kumuuliza Roho Mtakatifu? Labda nikurudishe nyuma kidogo pia. Ukiangalia mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, kilichomponya ni nini? Kilichomponya ilikuwa ni imani yake, lakini katika imani yake aligusa kitu gani? Hakugusa kinywa cha Yesu, hakugusa nywele za Yesu, aligusa pindo la vazi la Yesu. Nafikiri kwa msomaji wa Biblia utakuwa unaelewa hii inatoka wapi. Inatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9, lakini ukisoma Luka sura ya 8 pia utaona. Biblia inasema akajisogeza mpaka akashika pindo la Yesu, na aliposhika pindo la Yesu akafanya nini? Akaponywa. Kwa hiyo mavazi yanabeba nguvu kubwa, especially kwa mtu ambaye anakuwa anavaa, kwa sababu mavazi pia yanabeba utambulisho wa mtu. Leo hii tunatambua kwamba huyu ni mwanajeshi kwa vile alivyovaa. Leo hii tunatambua kwamba huyu ni askari kwa vile alivyovaa. Lakini leo hii tunatambua kwamba huyu ni daktari vile alivyovaa, huyu ni nesi vile alivyovaa. Kwa hiyo hata wewe mavazi yako hayo, hizo nguo zako, magauni yako, vitu vyako ni miongoni mwa vitu ambavyo vimebeba utambulisho wa kwako, au niseme tu identity ya kwako ambayo imebeba, inakutambulisha wewe ni nani. Na ndio maana mara nyingi sana tunaambiwa kama wewe ni mtumishi wa Mungu lazima uvae kwa namna fulani ili tukujue ni mtumishi wa Mungu. Leo hii tunajua hawa ni wachungaji wa kanisa fulani kutokana na mavazi yao wanavyovaa. Kuna wachungaji ambao wanavaa vile vinecktie shingoni, unajua kabisa kwamba huyu ni mchungaji wa kanisa gani, labda ni Moravian, ndio unajua hivyo. Kwa hiyo mavazi yanabeba utambulisho mkubwa sana kwenye maisha yako. Nafikiri utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho najaribu kusema. Nimekutolea mifano miwili kwamba Yonathan alikuwa ni mrithi wa Sauli, aligawa mavazi yake akampa Daudi. Leo hii tunaona kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 wana wa Israeli wanasema Daudi ni taa ya Israeli. Lakini ukiweza kuangalia ni nani ambaye alitakiwa apate kuwa mrithi wa mfalme, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yonathan. Lakini Yonathan alifanya hivyo, hiyo ilikuwa ni nini? Inaashiria kama ametoa utambulisho wake yeye kuwa kama mrithi na kumpa Daudi. Na siku ya leo natamani pia nikupe mfano mwingine pia. Hata Mordekai alipokuwa anaomboleza, Biblia inasema alivua mavazi yake akavaa mavazi ya magunia. Kwa nini? Kwa sababu mavazi yanabeba utambulisho. Ukivaa mavazi ya gharama, ukivaa mavazi yenye ya hela kubwa, tunajua kabisa kwamba huyu mtu ana hela kiasi fulani. Hata kama watu wanasema ana fake, lakini tunajua kabisa kwamba huyu mtu ana pesa, ndio maana ameweza kuafford haya mavazi kwa sababu gharama yake ni hii. Lakini pia ukivaa mavazi fulani tunajua kabisa huyu mtu hizi nguo hapana, sio hata kwa vitu. Kwa sababu gani? Kuna identity ambayo iko pale. Na ndio maana tunaona Mordekai alivua mavazi yake mazuri akavaa mabaya kuonyesha kwamba anaomboleza. Kwa mavazi yanabeba utambulisho wa mtu muhusika. Sasa ni vitu gani ambavyo unatakiwa ujifunze au ni mambo gani ambayo unatakiwa ufahamu wewe kama kijana au kama baba, kama mama ambao unamtumikia Mungu inapokuja kwenye masuala ya mavazi? Kwa nini nimekuambia mavazi yana nguvu na kwa nini usigae mavazi ovyo? Kwanza, cha kwanza, mavazi yanabeba mamlaka. Nataka tu kukuambia kitu. Yaani mtu anaweza kukuibia wewe shati leo hii, au akakuibia suruali au hata akakuibia gauni lako, lakini katika kukuibia hicho kitu kuna mamlaka ambayo anakuwa anaibeba, ameichukua kutoka kwako na anaweza kaihamisha kupeleka sehemu nyingine. Najua kuna watu ambao mnanielewa, lakini kuna watu ambao hamnielewi kwamba hao mtu atachukua nguo yangu akaiba mamlaka ya kwangu. Mtu akichukua nguo yako akaenda kurogea hiyo nguo yako, akasema kuanzia leo labda huyu anaitwa Hidaya hatakuwa na mafanikio, hii nguo yake ichukue, anaitia dawa, hata kama wewe haupo eneo husika, ile nguo kwa sababu ni nguo ya kwako wewe, imeingia mwilini kwako wewe, yale mamlaka ya kwako unaondolewa, yanaondoka, yale mamlaka kwako wewe yanatoka kwako. Na tunaona hicho kitu kwamba Sauli alipokuwa amelalua vazi la Samuel, Samuel alimwambia nini? Kwa kuwa alisema hivyo, Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 15 mstari wa 27 inasema, naye Samuel alipogeuka aende zake, Sauli akashika upindo wa vazi lake, nalo likalaluka. Basi Samuel akamwambia, leo Bwana amelalua ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Biblia inatuambia kwamba Sauli alichukua labda kitambaa au labda alichukua, inatuambia kwamba labda alichukua mti akakata, ndio Mungu akamwambia amelalua ufalme. Hapana, alichukua vazi la Samuel katika kumvuta Samuel kwamba arudi ampe heshima, alilalua vazi la Samuel na Samuel akamwambia, kwa kuwa umelalua vazi hili, leo hii Mungu amechukua mamlaka ya ufalme wa kwako wewe, amempa jirani yako ambaye ni nani? Ni Daudi. Kwa hiyo mavazi yanabeba mamlaka, unatakiwa uwe makini sana na nguo za kwako. Kuna watu ambao mtu akija kwako, naomba nguo, umechukua umempa. Naomba sijui koti, umechukua umempa. Sijui naomba kitu fulani, umechukua umempa. Unatakiwa utambue kwamba mavazi ya kwako wewe yanabeba mamlaka yako. Kwa hiyo hasa unapokuwa unatoa unampa mtu, make sure kuna mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sio, unaelewa? Yaani Roho Mtakatifu akuambie ndani ya moyo wako kwamba okay, labda Tabitha, mpe huyu mtu hizi nguo. Kwa sababu unajua mpe mtu hawezi kukudhuru nazo, wala hawezi kuchukua kitu kutoka kwako, wala hawezi kuchukua jambo fulani kutoka kwako. Kwa nini nakwambia pia mavazi yanabeba mamlaka? Hebu tujifunze kitu kutoka kwa Yusufu. Yusufu alipokuwa yupo gerezani, alikuwa ni mfungwa, alikuwa anavaa mavazi ya kigereza. Lakini alipoitwa na Farao ili kuja apewe cheo awe waziri mkuu kutokana na kumtafsiria ndoto Farao, Biblia inatuambia nini? Kwamba akaoga akabadilisha nguo zake. Alipobadilisha nguo zake, alibadilisha na mamlaka, kwamba kutoka kuwa kiongozi gerezani mpaka kuwa kiongozi wa nani? Wa Misri. Kwa hiyo mavazi yanabeba mamlaka kubwa sana ambayo watu wanatakiwa tuwe makini mno, kwamba usiwe tu mtu wa kuvaa vaa tu, lakini vaa kile kitu ambacho unaona kabisa kinabeba utambulisho wa kwako. Vaa kile kitu ambacho unaona kabisa kwamba kinabeba identity yako. Lakini hata katika kugawa, gawa kile kitu ambacho umeongozwa na Roho Mtakatifu. Wapo watu wengine nguo sio jambo baya, lakini unatakiwa utambue kwamba unayempa, je, ni mtu ambaye Mungu anataka umpe? Kwa sababu unaweza ukampa mtu mwingine na ukakuta kabisa kwamba umepoteza mamlaka ya kwako. Lakini pia tunaona hata wachawi wakiwa wanataka kumrithisha mtu vitu, tunaona watu ambao wanashuhudia. Kama wewe ni mtumishi utakuwa unanielewa. Watu ambao wanashuhudia mara nyingi kwamba namshukuru Mungu nimeponya, utasikia bibi yangu alinipa kanga au babu yangu alinipa koti, lile koti nimelipa. Alipokuwa nampa koti, akumpa koti tu, kwa sababu kwa ndani ya lile koti kulikuwa kuna mamlaka. Kwa alipokuwa amepewa lile koti, alikuwa amepewa mamlaka fulani ambayo anaivaa ndani ya mwili wake. Atakapovaa lile koti, basi ile mamlaka anakuwa nayo kabisa kubwa. Hiyo tunaona kwa pointi yetu ya kwanza kwamba mavazi yanabeba mamlaka, lakini pia mavazi yanabeba kusudi. Kwa nini usigawe nguo zako ovyo ovyo? Mavazi yanabeba kusudi la mtu. Nguo zako unazovaa zinabeba, nimesema unabeba utambulisho wa kwako. Kwa kuna mavazi ambayo unaweza kuwa umepewa, Mungu amekupa kabisa, unavaa, yanabeba kusudi la kwako. Lakini pia tunaona hiyo inatoka wapi? Kwa Malkia Esther. Kabla Esther hajawa malkia, Biblia inasema akavaa, wakampa mavazi ya malkia, mavazi ya kifalme. Kwamba mavazi ya kifalme ilikuwa inamaanisha nini? Kwamba huyu mtu mnayemuona leo sio yule Hadasa ambaye alikuwa ni yatima. Kuanzia leo na kuendelea kuna kusudi ambalo liko ndani yake. Esther asingeweza kuingia kwa mfalme akiwa amevaa vitu vingine. Alikuwa anaingia kwa mfalme akiwa amevaa yale mavazi ya kimalkia, akiwa amevaa yale mavazi ambayo amebeba kusudi, kwamba ninaingia, siingii kama Esther, ninaingia kama mtu ambaye amebeba kusudi ndani ya huyu mwanaume, ninaingia kama mtu ambaye amebeba jambo ndani ya huyu mwanaume. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unajisikia kugawa nguo au unajisikia tu kuvaa out from nowhere, naomba nikwambie kitu kimoja, unachokivaa make sure kwamba kinaendana na kile ambacho unaenda kukifanya. Mavazi yanabeba kusudi la wewe kuwepo duniani. Sisemi kwamba watu labda usivae hivi usivae, hapana. Mimi ninachojua inapokuja kwa swala la mavazi na kila kitu, ni Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza mtu. Hata leo hii mimi mwenyewe pamoja naona wengi na preach, naweza kuta Roho Mtakatifu akaniambia vaa hivi na ukabaki unashangaa hivi ndo mama, lakini ndivyo ameniambia, ndivyo ambavyo ameniambia hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kutambua kitu kimoja kwamba mavazi yana tabia ya kubeba kusudi la kwako. Kwa kama ana tabia ya kubeba kusudi la kwako, usiwe mwepesi wa kugawagawa nguo zako ovyo. Kwa kufanya hivyo unaweza kugawa kusudi lako pasipo wewe kujua. Tumemuona Yonathan kwamba Yonathan alivua joho lake. Biblia inatuambia alivua joho.
Joho ambalo lilikuwa limebeba kusudi akampa Daudi. Na si joho tu, akavua mavazi yake akaenda akafanya nini? Akampa Daudi. Kwa hiyo hapa alikuwa anafanya nini? Alikuwa anagawa kusudi lake la yeye kuwepo duniani. Alikuwa anagawa ile nguvu ambayo alikuwepo naye yeye ya kuwepo yeye duniani. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana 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 inapokuja kwenye mavazi yako. Unaweza kuwa unaona nguo yako ni ya kawaida, unaweza kuwa unaona nguo zako ni za kawaida, lakini ndani ya nguo zako as long as zimegusa mwili wako huu, zimegusa hekalu la Roho Mtakatifu hili ambalo Roho Mtakatifu anakaa, tambua kwamba ziko katika miongoni mwa vile vitu ambavyo vinabeba utambulisho wa kwako. Na ndio maana leo tukianika hata nguo kwenye kamba, mtu anauliza hizi nguo ni za nani? Unaona hizi nguo hiyo ni ya mtu fulani, hiyo ni ya mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu katika mavazi pia kuna kusudi ambalo mtu anakuwa amelibeba. Lakini pia mavazi yana tabia ya kubeba nguvu. Kwa usipende tu kugawa mavazi yako, unaweza kukuta umegawa nguvu zako pasipo wewe kujua. Na hilo tumeliona wapi? Tumemuona kwa huyu mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Nimesema hapo nyuma kwamba huyu mwanamke katika uponyaji wake ulikuwa umeambatana na imani, lakini katika imani aligusa nini? Biblia haituambia aligusa nywele, haisemi. Inasema alijisogeza akagusa pindo la Yesu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20, inasema, tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu miaka 12 alikuja nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Biblia inasema aligusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, akamwambia, inasema hivi, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Kwa nini? Kwa sababu alijua tu kabisa katika mavazi ya Yesu kuna nguvu. Kwa ndani ya mavazi ambayo unayovaa wewe kuna nguvu. Usiwe mwepesi wa kugawa nguo zako. Usiwe mwepesi wa kugawa vitu vyako, kwa sababu utasema kwamba nisipogawa wataniona mchoyo. Unapokuwa unagawa, make sure unapata majadiliano na Roho Mtakatifu unachokuwa unakifanya. Unaelewa? Unachokuwa unakifanya kile kwamba je, hiki ninachokifanya, hizi nguo ninazozitoa hapa, je, nazitoa kule sehemu ambayo husika? Kwa sababu Biblia inasema nilipokuwa uchi hamkunipa nguo. Hajasema tusigawe nguo, amesema tugawe nguo. Lakini katika kugawa, make sure unachokuwa unakigawa inakuwa ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa mavazi yana tabia ya kubeba kusudi. Unaelewa? Yana tabia ya kubeba nguvu kama nilivyosema, nguvu ya kwako wewe. Leo hii unaona kabisa kuna mtu mwingine ambaye akichukua hata kama ni kitenge cha mtu fulani akasema hiki kitenge naenda kukiombea huyu mtu nataka apone, yule mtu anapona. Niamini kabisa 100% yule mtu anapona. Na ndio maana unaona hata Paulo alikuwa anatengeneza zile leso, anawapa watu wote wanachukua zile leso wanapona. Kwa sababu gani? Zile leso ameziombea zina nguvu, yani ya jina la Yesu. Kwa mavazi yana tabia ya kubeba nguvu. Usiwe mwepesi wa kugawa nguo ovyo, usiwe mwepesi wa kuwapa watu vitu ovyo, na usiwe mwepesi wa kuvaa vitu ovyo, kwa sababu kuna watu wengine ambao unajikuta umepata mapepo kutokana na mavazi ambayo umeyaona. Kila vazi ambalo linatolewa linakuwa na nguvu nyuma yake. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabla hujavaa kitu unachokivaa kuna nguvu gani ambayo iko nyuma yake. Na je, unapokuwa unavaa ni Roho Mtakatifu amekuongoza? Nimesema mimi mwenyewe, inawezekana hata mimi mwenyewe hapa leo unaona nahubiri, nikaambia na Roho Mtakatifu vaa suruali. Mtu mwingine anaanza kusema kwa nini umevaa, lakini kuna nguvu ambayo iko nyuma. Pengine naona kabisa vaa suruali. Kuna mtu ambaye anataka uende ukamhubirie leo hii, pengine huyo mtu hawezi kuelewa, lakini nikikutuma kwa mavazi haya niliyokutuma, nenda kamwambie huyo mtu atakuja, atakubali na atakuja atakurudia. Kwa hiyo nataka kuambia tu kwamba katika mavazi kuna nguvu ambayo inakuwa imebebwa, ambayo iko nyuma yako. Unaelewa? Iko nyuma yako. Na ndio maana naomba nikutolee mfano mwingine. Tamari alipokuwa amebakwa na Amnoni, cha kwanza alichokifanya alifanya nini? Alichana mavazi yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mavazi kuna nguvu. Kwa aligundua kwamba zile nguvu zake alizokuwa nazo kama binti wa mfalme zimefanya nini? Zimekwisha. Unaelewa? Zimekwisha kwa sababu yale mavazi yalikuwa yamebeba utambulisho wake. Yalikuwa amebeba utambulisho wake kama binti wa mfalme Daudi. Kwa alichana kuonesha kwamba jamani, ile nguvu ambayo nilikuwa nayo mimi kama binti wa mfalme, ule utambulisho ambao nilikuwa nao kama binti wa mfalme, kwamba mimi ni bikira, kwamba mimi ni binti mwenye nguvu, kwamba mimi ni binti mwenye heshima, ya tena hiyo nguvu tena afanye nini? Haipo. Kwa hiyo leo nimekuja kukukumbusha wewe kama kijana mwenzangu, nimekuja kukukumbusha kama binti, kama nani, kwamba unapokuwa unagawa nguo, unapokuwa unawapa watu nguo, unapokuwa unavaa nguo, make sure unavaa kitu ambacho umeongozwa na Roho Mtakatifu. Make sure unavaa kulingana na utambulisho wa kwako. Make sure unafanya vitu kulingana na vile ambavyo unataka kuwa. Nataka tukwambie kwamba unaweza ukachukua nguo ukampa mtu pasipo kujua umegawa ukwanza wako. Unaweza ukachukua nguo ukampa rafiki yako pasipo kujua umegawa kusudi la kwako. Unaweza ukachukua nguo ukampa hata mtu mwingine pasipo. Unaweza kukuta umepoteza nguo na hauitafuti kwa sababu unaona si imepotea, atakuwa amechukua mtu pasipo kujua, lakini kumbe kuna kitu ambacho umekipoteza. Kumbe kuna jambo ambalo umelipoteza kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuwe makini sana inapokuja kwenye swala la nguo. Tuwe makini sana inapokuja kwenye swala la mavazi. Tusichukulie mambo kawaida, tusichukulie vitu kawaida. Tunaona hata Yonathan katika kugawa ule kwamba yeye ndo mrithi, alichokifanya cha kwanza kabisa alimpa Daudi joho lake, na sio tu joho, akaja akampa tena mavazi ya kwake. Kwa kupitia hapo tu Daudi tayari alikuwa ashapata ufalme. Daudi tayari ashakuwa taa ya Israel. Daudi tayari ashakuwa mkombozi wa Israel. Daudi tayari Mungu ashakuwa ashamtumia. Mungu anatangaza mwanzo kabla ya mwisho. Even my mom ananiambiaga kitu kimoja, hiki ninawaambia ni siri, kwamba unapokuwa unagawa nguo zako hakikisha unagawa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kama ukiona Roho Mtakatifu amekuambia usimpe huyu mtu, usimpe. Usiseme kwamba anatia huruma, usimpe. Kwa sababu huruma tu haitoshi. Unajua ni mwongozo wa Roho Mtakatifu unaotosha. Huruma yako kama mwanadamu unaweza ukaona kwa nje, lakini Roho Mtakatifu anaona kwa ndani kwamba unaweza ukampa huyu mtu anaonekana anatia huruma, lakini hiyo nguo anaweza kachomoa uzi tu kidogo na akakudhuru nao. Na kwa sababu unakuta maombi yako pengine ni yana kuteteleka, tayari umepoteza kitu. Kuna watu ambao leo mna struggle ulimwengu wa roho, mna struggle na vitu mbalimbali, lakini ukiangalia chanzo na sehemu mlikotoka ni mavazi ambayo mliwapa watu. Jina langu naitwa Tabitha, ninakupenda sana. Mungu akubariki, akutunze na kukuhifadhi. Amina.